Wa vipindi vya AC Company TV, chaguo la wengi, Ferdinand Tomorrow Comparated. Uko nami mtangazaji wako Blonde Mariana Divine, ambaye upande wa kamera yuko Akanako. Acha tu nikujuze leo tariki 8 mwezi wa 4 ambapo AC Company ipo katika harakati ya kupokea wageni ambao wapo kwa ajili ya uzinduzi wa filamu URITHI utakaofanyika kesho tariki 9 kwenye ukumbi wa Mangwade pale Pamulongwe. Nikumbushe tu kiingilio ni $5, VIP iko $15. Na kabla sijachelewa sana, nikujuze tu kwamba ninaye mgeni hapa ambaye tutapata nafasi ya kumjua vizuri zaidi, atuambie katokea wapi na lengo la kumfanya yeye ajikute leo yuko kwenye mji wa Uvira na hapa kwenye ofisi ya AC Company ni kitu gani. Hacha nipate nafasi ya kumpa na yeye nafasi ya kuongea. Karibu, habari yako maikaka?
Nashukuru kwanza kukua hapa, maana anayekualika na kupenda kwanza. Na pili ni kupapatia kwanza hongera kwa kazi mnayofanya. Mimi naongea hapa kama msanii wa DSM kutoka Bukavu. Na jina langu naitwa kwa jina la Nice Fiston. Niko msanii wa DSM.
Anaitwa Fiston, msanii wa DSM from Bukavu. Uko hapa kwa ajili ya kusapoti AC Company na kushuhudia event itakayofanyika kesho tariki 9 kwenye ukumbi wa Mangwade. Nambi, kwanza ulikaribishwaje na ualiko ulipokeaje?
Kwanza acha niseme kwanza ni kitu kia furaha. Na kukaribishwa kwangu niona kama unakaribishwa mbinguni.
Naambie ulifika hapa Uvira siku gani? Jana, juzi, leo au mida hii ndo unaingia?
Nilifika jana na 16h mercredi le 7, 7, 7, oui. Na nilikaribishwa kwanza vizuri. Nilijisikia kama nyumbani. Kwanza nilijisikia zaidi ya nyumbani.
Hebu tuambie ukweli, maana unasema kwamba ulikaribishwa vizuri kivipi, kwenye mazingira gani? Yaani najua kutoka Bukavu mpaka Uva, sijui ulikaribishwa, ulipokelewa kuanzia Kavimvira, ulipokelewa Mulongwe, Kasenga, inakuwaje hapo?
Kwanza makartie za hapa sizielewi vizuri.
Ndio.
Acha niseme kwanza nilipokelewa vizuri na nilipewa kwa kulala pazuri, nikakula vizuri na maana najisikia niko bien.
Kipi unacho cha kuambia wasanii wenzako ambao uliwacha Bukavu ambao sasa hivi wanaweza kuwa wanakufuata kwenye channel yetu ya AC Company TV? Kipi unacho cha kuambia kufuatana na mapokezi tu ambayo uliyapata siku ya jana mpaka leo hii unasema kwamba you are very happy, unajisikia uko nyumbani? Kipi cha kuambia?
Ni kwanza bakuwe na hamu nao wakuwa na support wenzao na kufika hapa na kuona bie wenzako wanafanya, kwa sababu ni kitu kizuri. Na nilifurahia kwanza kufika yangu hapa na kuona makazi yenye AC Company inafanya, inanipatia kwanza furaha na maanake mwenyewe nilikuwa najisikia mzuri kukua hapa. Si regrette.
Acha tu niseme shukrani na karibu tena. Hii ndo AC Company. Ukifika unafika nyumbani ambapo kuna wazazi wapo kwa ajili ya kupokea watoto wakubwa, wa mama, wa baba, wa kaka, wa dada. Kwa hiyo kwa kuwa umepokelewa vizuri, karibu tena, tuko pamoja, ila subiri ushuhudie kesho tariki 9.
Shukrani.
Ni naye mwingine kijana hapa, kama jinsi unavyomcheki ni bonge la handsome. Atatujuza naye katokea wapi, na kwenye t-shirt yake kunaandikwa Don't Sleep Movie. Yeah. Sijui alikuwa anataka kumaanisha nini, lakini hiyo sio sababu ya mimi kuhojiana naye mawili matatu. Tumpe nafasi ya kuongea. Habari yako my bro?
Safi.
Kwa majina kwanza unaitwa nani na wewe ni nani tukufahamu, na tumekuona ghafla tu kwenye ofisi ya AC Company.
Yeah. Kwa majina nite Musa Chimonge Jean Paul. Mi ni msanii tu Bukavu. Kufika yangu hapa Uvira nimekuja kusapoti wenzangu wana sanaa IC Company.
Sababu ya wewe kutoka Bukavu na kuja kusapoti AC Company ilikuwa ni ipi?
Yeah. Mi naacha kwanza nishukuru AC Company kwa kunipatia mwaliko ya kufika kwenye uzinduzi wa URITHI kesho. Kesho siku ya posho ndio natuma mimi niko hapa.
Unasema kwamba pia wewe ni mwigizaji, ila najua kwenye kundi lako mko wengi. Kwa nini uliamua kuja peke yako unashindwa kushindikizwa hata na demu mmoja fulani ambaye atakufanya uonekane kuwa very amazing? Kwa nini uliamua kuja peke yako?
Yeah. Kuja mimi peke ni kwa sababu kunaweza tokea wazazi waliwazuia wasifike, ama kuna shughuli zingine wanafanya. Kuna wengine ni wasomi, sasa ilikuwa vigumu wao kufika huko.
Vipi mapokezi yalikuwaje? Maana hujaniambia ulifika hapa Uvira siku gani, sijui ulifika sasa hivi ama.
Hivi jana ndio nilifika Uvira, walinipokea salama.
Niko salama, naishi vizuri, nafasi kwenye niko nafasi pazuri. Kwanza mimi mwenyewe napapenda.
Ya, ni kweli unajua Uvira tunakuwa na vile vyakula vyetu ambavyo kidogo watu wa Bukavu mnakuwa mnavimisi. Je, chakula gani ulikitumia jana ulipofika? Maana unasema umepokelewa vizuri.
Jana nilikula tu chakula kizuri mpaka mimi pekee nikakipenda.
Kama kipi ulikula mchicha, sijui ilikuwa dagaa, sijui mkeke, sijui ilikuwa nini?
Ilikuwa mkeke.
Ulijisikiaje?
Ilikuwa fresh kabisa.
Maana watu wa Bukavu mnamisi mikeke sana, si eti? Najua kesho tariki 9 Mangwa Day, AC Company narusha vitu. Sijui wewe unajiandaa vipi?
Tunajiandaa, kila mpango ni sherti ifanyike. Na tunajiandaa maana niseme kama vile askari kwa kwenye vita, kila risasi iko tayari.
Naam, shukrani zangu za dhati ziko kwako na kesho tukutane ukumbini. Karibu tena ujisikie uko nyumbani kama jinsi ulivyosema. AC Company TV, chaguo la wengi, Feeling Tomorrow Comparated. Lablonde Mariana, mtangazaji wako kwenye upande wa kamera akanako. Ukicheki huku nyuma kuna bango linaandikwa Orange Energy. Utajiuliza kwa nini leo li bango liko nyuma yangu. Utajua mengi tu, usichoke. Kwambia jambo moja tu, nyuma yangu kuna bango la Orange Energy na hapa ninaye mtu ambaye kidogo da, hata ukicheki kwenye kofia yake kunaandikwa Orange. Tupate kumfahamu yeye ni nani. Hebu jitambulishe.
Ni Samson Kimanuka Fiston, ni animateur pale kwenye societe ya Orange Uvira.
Okay, wewe ni animateur kwenye Orange, si ndio? Na ninagundua kwenye AC Company bango la Orange lipo. Mna mahusiano gani?
Kwa kweli tunakuwa na hali ya kuungana na kundi fulani fulani wanapokuwa na kitu fulani cha kufanya, na hapa kwenye AC Company tuko tunawasponsorize kwa hii evenement yenye baliorganize, na tunatoa vitu fulani fulani instrument kwa kusaidia organisation yao ipitike bien. Asante.
Kwa hiyo mlitoa, ninyi ni waburudishaji, yani mpo kwa ajili ya kuburudisha, kusema kwamba event ya AC Company itoke na amoni nzuri kufuatana na siku ya kesho. Vipi hizo support ambazo mlizitoa ninyi kama Orange, kuna chochote mlikipeana au for free?
Hakuna chochote, yani ni bure, free, ni free kabisa. Sababu alikuja wanazungumza tu na tunatoaga vile vitu kwa kusaidizana, ni vile.
Asante sana.
Nashukuru.
Oya, I mean just aliingia.